Kama umekuwa unavutiwa na ushawishi wa Haji Manara ambaye ni mshabiki lakini pia msemaji mkubwa kutoka pale Simba Sport Club, basi leo nataka nikusogezee mambo 10 usiyoyafahamu kuhusiana na Haji Manara. Kikubwa tu ni kuhakikisha una tune Talent Online TV, lakini pia hii ni kwa kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification. Basi hebu twende tuangalie mambo 10 usiyoyafahamu kuhusiana na Haji Manara. Let's go. Yes, kwa timu yoyote ile ili iweze kufanya vizuri lazima kuwe na mikakati fulani ifanyike, vitu fulani viwepo. Hii ni kuhakikisha kwamba inavutia mashabiki na kuwafanya waendelee kushabikia timu hiyo bila kuichoka. Vile vile kuna vitu ambavyo vikikosekana kwenye timu huenda ikawa mashabiki wakapotea kabisa na kuhamia upande wa pili. Kwa mfano, kitu ambacho kinatakiwa katika timu iwepo ni kuwa na msemaji ambaye anafanya vitu ambavyo mashabiki wanavitaka. Of course msemaji hawezi akawa perfect siku zote. No, hapana. Lazima naye akosee kwa sababu unaambiwa no one perfect. Kwa kuligundua hilo, tumegundua kwamba Simba ni moja kati ya klabu za TPL, yani Tanzania Premier League, ambayo inakuwa ama ina of course uongozi wake mzuri, usajili mzuri, lakini pia msemaji ni mzuri. Hapa namzungumzia Haji Manara. Haya ni mambo 10 usiyoyajua kutoka kwa Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sport Club. Namba 1, Haji ni msemaji maarufu kwa timu za ligi. Kivipi? Ni kwamba Manara kwa sasa ndiye msemaji maarufu zaidi kuliko wote katika timu za ligi kuu Tanzania bara, akifuatiwa na Masau Bwire na wa Ruvu Shooting na Kifaru wa Mtibwa Sugar. Lakini ni shabiki, mfanyakazi na mwanachama wa Simba Sports Club. Manara ni mwajiriwa wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia ni shabiki kindaki ndaki wa Simba Sports Club. Mbali na hilo, pia ni mwanachama kabisa halisi wa Simba Sports Club, lakini ni mwanasiasa. Of course Haji Manara pia anapenda siasa na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na amekuwa akishiriki shughuli mbalimbali za CCM. Lakini pia ni muumini wa dini ya Kiislam. Ni kwamba tu Haji Manara kwa upande mwingine, kama jina lake linavyojieleza ni Haji Manara. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye anapenda sana, ana hofu ya Mungu, tunaweza tukasema hivyo, mbali na mambo yote ambayo anafanya, lakini anapata muda wa kwenda kumkumbuka Mungu wake kwa sababu anaamini yeye bila Mungu hakuna kitu ambacho anaweza kukiafford, I mean kukipata. Lakini ni mtoto wa legend wa Yanga, yani ni mtoto ambaye ni wa mchezaji ambaye ashawahi kuchezea Yanga. Ni katika maajabu ya soka, huku Manara akishabikia Simba, lakini baba yake mzazi alikuwa nyota wa klabu ya Yanga kwa jina la Sunday Manara Computer. Lakini baba yake Haji alisakata kandanda kwa mafanikio makubwa katika kikosi cha Yanga Sport Club miaka hiyo iliyopita. Hiyo ni pointi ya 5, lakini ya 6 ni kwamba anapiga mtonyo kupitia mitandao yake ya kijamii kama watu wengi walivyo sasa, kina Millard Ayo na wengi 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 sana kupitia mitandao ya kijamii ikiwafaidisha. Na Haji amekuwa baada ya kujizolea umaarufu mkubwa, kwa sasa Haji Manara anapiga hela za kutosha kupitia mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambapo hadi hivi sasa amefikisha followers ama wafuasi zaidi ya 1,400,000. Lakini pia Haji ni mkarimu na hupenda kutoa kwa wasiojiweza. Mbali na umaarufu, Haji amekuwa akitumia umaarufu wake, lakini pia ukarimu na mwenye uwezo wa kusaidia wengi wasio kuwa na mahitaji, yani wasiojiweza. Kwa sasa Manara ana foundation yake aliyoanzisha kwa jina la Haji Manara Foundation kuwasaidia watu wenye albinism. Namba 8, ana ushawishi mkubwa kwa jamii. Mbali na hayo yote ambayo nishayazungumzia, lakini kwa upande mwingine Haji ana ushawishi mkubwa wa kijamii. Kivipi? Ni kwamba Manara amekuwa na ushawishi mkubwa hasa kwa mashabiki wa Simba. Mfano, amekuwa akiwashawishi mashabiki zaidi ya 600,000 katika kila mechi za kimataifa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini ndani yake Haji ana ubunifu. Kwa mfano, Manara ndani ya Simba amekuwa mbunifu katika mambo mengi, haswa Katika kutambulisha slogan mbalimbali, kwa mfano "Yes we can", "Do or die" na "Iga ufe", "This is next level". Nadhani mtakuwa mmenipata, lakini nimalizie kwa namba 10. Anapenda kusoma vitabu. Hii imekuwa kawaida kwa watu wengine, lakini pia hali kadhalika kwa Haji Manara ni moja kati ya watu ambao wanapenda kusoma vitabu. Manara amekuwa muumini wa kusoma vitabu mbalimbali vya kihistoria na baadhi ya vitabu vya dini. Bwana, niseme kwa timu yoyote lazima iwe na vitu kama hivi ili iweze kupendwa na kuongeza followers, wafuasi, anamaanisha mashabiki, ili kuleta ushindani mkubwa, lakini pia mapenzi na ubora wa timu. Niseme kufikia hapo sina la ziada, lakini nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia Talent Online TV, hakikisha kwamba ushagusa maneno mekundu yaloandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Hii iliandaliwa na Saboso JR na kusomwa kwako nami Ali Mshana. Niseme tukutane kwenye vipindi vingine. Chao, asante.